Mkurugenzi mpya wa Shirika la Upelelezi la Marekani FBI, Kash Patel ameeleza undani wa asili yake kuwa ni Afrika Mashariki, huku akitaja sababu ya familia yake kuhamia nchini Marekani. Patel aliyezaliwa Februari 25, 1980 amesema mama yake ni Mtanzania, baba yake alizaliwa Uganda lakini walilazimika kuhama mwaka 1972 baada ya amri ya aliyekuwa Rais wa Uganda wakati huo Idi Amin Dada. Hayo ameyasema jana Februari 21, 2025 wakati wa uapisho wake huko nchini Marekani. Patel amesema familia yake ililazimika kukimbia nchini Uganda mwaka 1972 wakati Idi Amin alipoamuru kufukuzwa kwa jumuiya ya Waasia, tukio ambalo lilisababisha watu wengi kuhama makazi yao na kuyumba kiuchumi, huku wengi wakikimbilia nchini Uingereza, Kanada na Marekani. Nanukuu, "Rais Donald Trump aliponifahamisha nia yake ya kuniteua kuwa mkurugenzi wa FBI, nikaona kuwa sibebi ndoto za wazazi wangu tu, bali pia matumaini ya mamilioni ya Wamarekani wanaosimamia haki, uadilifu na utawala wa sheria. Baba yangu alikimbia udikteta na mauaji ya halaiki nchini Uganda enzi za Idi Amin, ambapo wanaume, wanawake na watoto zaidi ya 300,000 waliuawa kutokana na asili zao kwa sababu tu walifanana na mimi, yani Waasia. Mama yangu anatokea Tanzania, alisoma India kama vile baba yangu na walifunga ndoa huko," anasimulia Patel, mwisho wa kunukuu. Patel anasema baada ya mauaji hayo ya jamii ya Waasia kufukuzwa Uganda, wazazi wake walihamia, yani baba na mama yake walihamia nchini Marekani. Baadaye walihamia New York, ndiko nilikozaliwa kama seneta, alivyosema, amesema Patel, mwisho wa kunukuu. Patel amesema maadili yaliyopewa katika ukuaji wake yamekuwa na nguvu ya kuendesha kazi yake katika miaka 16 ya utumishi wa serikali. Nanukuu, "Kulingana na haki za katiba ni jambo la muhimu sana kwangu na imekuwa kila mara nilipokula kiapo hicho," amesema Patel, mwisho wa kunukuu. Alifahamika zaidi alipokuwa kama mwanasheria mkuu wa kamati ya ujasusi ya bunge, ambapo alichukua jukumu muhimu katika uchunguzi wa kuingiliwa kwa Russia katika uchaguzi wa Marekani. Baadaye kama mshauri mkuu wa Rais Donald Trump katika muhula wake wa kwanza, alijulikana kama kwa mkosoaji wake wa jumuiya ya kijasusi na urasimu wa shirikisho. Kitabu chake cha Government Gangsters kilieleza kwa kina imani yake kwamba mfumo wa haki wa Marekani ulikuwa umeingiliwa na upendeleo. Licha ya kukabiliwa na ukosoaji kwa maoni yake, Patel amebaki imara katika kujitolea kwake kurekebisha taasisi za kutekeleza sheria nchini humo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.